Mapenzi ya Mungu kwako ni wewe ufanikiwe sana, ni wewe uwe juu sana, ustawi sana, ung'are sana. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu hana shida na fedha yako, yeye anamiliki kila kitu. Kwa nini akuchukulia fedha zako? Mungu hana shida na hicho kipato chako ulicho nacho. Yeye anataka ufanikiwe sana zaidi ya hapo ulipo. Kiu yake na njaa yake inashuhudiwa na Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Yoshua 1:8, anamwambia Yoshua kwamba ndipo utakapofanikiwa katika njia zako, ndipo utakapostawi kwa kuyatafakari maneno yangu. Kwa nini Mungu anamresist, anamzuia Yoshua asisikilize maneno ya nchi, asisikilize maneno ya taifa, asisikilize ulimwengu unaposema? Alitafakari neno lake. Neno gani? Ni hili hapa nalokuambia kwamba mapenzi ya Mungu ni kukufanikisha sana, ni wewe ufanikiwe sana, ni wewe ufanikiwe sana, asikudanganya mtu, ni wewe ufanikiwe sana. Yeremia 22:11 anasemaje? Mawazo yangu ni ya amani kwako, si ya mabaya. Mimi siwazi kama ulimwengu unavyowaza juu yako, bali nakuwazia mema kila wakati, kukupa tumaini kila wakati, hata siku zako za mwisho. Haleluya, haleluya. Ninamwabudu Mungu juu ya maisha yako, kwa kuwa mapenzi yako ndio ufanikiwe sana. Namwamini Mungu kwamba kuanzia leo atatimiza kwenye maisha yako. Kwa kuwa umejua lazima litimie. Kwa kuwa umejua lazima ulione. Kwa kuwa umesikia lazima liwe. Natabiri kwa jina la Yesu, natabiri kwa jina la Yesu, Mungu atathibitisha neno langu. Haleluya. La, mapenzi ya Mungu ni ufanikiwe sana. Yohana 3:1 ule mstari wa pili anasemaje? Anamwambia, naomba ufanikiwe sana kama roho yako ifanikiwavyo. Natangaza roho yako ifanikiwe kwa jina la Yesu. Usiname tena kwenye maisha yako. Natangaza uinuke leo. Natangaza uinuke leo. Natangaza ufanikiwe sana leo. Oh, haleluya. Usiniambie mtumishi hujui. Hujui mahali nilipo ni pagumu. Hujui mahali nilipo nasongwa na watu wengi wasiotaka nifanikiwe. Sikiliza, wewe si wa kwanza. Nikubalie tu leo kwamba mtumishi, ni kweli nakubali, ninapokea leo kwamba mapenzi ya Mungu ya mimi kustawi yawe kwenye maisha yangu. Haleluya. Kwa kuwa nini? Kwa kuwa wewe si wa kwanza. Alikuwepo Isaka miongoni mwa Wafilisti, mpaka walimkimbia wakasema, Bwana, wewe ondoka hapa, wewe ondoka hapa, wewe ondoka hapa Bwana, mbona tumalizia mali zetu? Soma Mwanzo 26:12 hadi 14. Kwa ninaongea kitu ninachokijua. Haijalishi upo wapi, haijalishi biashara yako iko wapi, haijalishi nyumba yako iko wapi, haijalishi uko eneo gani, mapenzi ya Mungu ni wewe ufanikiwe hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Usitake kukimbia, usitake kuondoka, usitake, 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 hapo hapo. Watajuaje kwamba Mungu yupo ukiondoka? Watajuaje kwamba Mungu upo ukitoka hapo? Mapenzi ya Mungu ni wewe ufanikiwe hapo hapo ulipo. Haleluya. Hapo hapo ulipo. Matendo ya Mitume 2:41. Matendo ya Mitume, wakati ambao Petro yupo katikati ya watu wengi wasiotaka afanikiwe kihuduma, lakini Mungu kwa ni mapenzi yake alifanikiwa. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ni wewe ufanikiwe sana. Utaniambia mtumishi wa Mungu, hujui madhabahu nilizo nazo. No. Sikiliza ninachokuambia leo, tafakari hili neno la Mungu linalokujia leo.
Hilo ndio likae ndani yako, hilo ndio likae ndani yako, kwa kuwa Yabesi alikuwa kama wewe. Familia yake haikumzuia kufanikiwa sana. Daniel alikuwa kama wewe. Utumwa kwenda Babeli kule utumwani hakukumfanya Daniel asistawi sana. Ni wewe tu ambaye hutaki kunielewa. Mungu amenituma kwako niseme mapenzi yake kwako ni wewe ufanikiwe sana, ni wewe uwe juu sana, ni wewe ustawi sana, na hayo ndio mapenzi yake. Adui asikwambie kwamba wewe kwa kuwa wewe ni wa ukoo. No, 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 no. Ule ukoo ni ukoo na wewe ni wewe. Na Wakorintho wa pili 5:17, wewe ni kiumbe kipya. Lazima uwe na mindset mpya, uwe na fikra mpya kuanzia leo kwamba mapenzi ya Mungu kwangu ni mimi nifanikiwe sana, ni mimi nifanikiwe sana. Natangaza kuanzia leo neno la Mungu litathibitika kwako, utafanikiwa sana kuliko kawaida. Pande zote nne za dunia zitakujua kwa jina la Yesu. Kwa neno la kinabii natangaza mahali popote unaposikia sauti hii, natangaza Mungu unayemtumikia atalishuhudia neno lake kwenye maisha yako. Mapenzi ya Mungu ni haya, ni wewe uwe salama kila eneo. Si mimi tu nayezungumza haya mambo. Torati nashuhudia 33:12 inasema atakaa salama karibu naye. Utakaa salama karibu naye. Mapenzi ya Mungu ni wewe ukae salama, ni wewe uwe salama kwa jina la Yesu. Mapenzi ya Mungu ni wewe uwe salama kwa jina la Yesu aliye hai. Sio mimi tu, hata manabii wanashuhudia njaa ya Mungu aliyonayo. Isaya 41:10 inasema usiogope, maana mimi nipo pamoja nao. Kwa nini? Ni mapenzi ya Baba wewe uwe salama, wewe usalama, wewe usalama. Haleluya, haleluya. Ni mapenzi ya Baba. Hata Agano Jipya linashuhudia, sio mimi tunayezungumza. Wathesalonike wa pili 3:3 anasema, lakini Bwana ni mwaminifu, atawaimarisha na kuwalinda na yule mwovu. Haleluya. Sio mimi, mapenzi ya Mungu atakulinda, usiogope. Usimwogope yeyote kwenye biashara, usimwogope yeyote kwenye familia, usimwogope yeyote anayetisha kwenye nyumba yako. Usiogope hao vinyamkera kwa jina la Yesu. Natangaza leo hawatakuweza. Natangaza mahali popote unaposikia sauti hii, hawatakuweza kwa jina la Yesu. Hawatakuweza kwa jina la Yesu. Mapenzi ya Mungu ni wewe salama. Hawawezi kupingana mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu hayapingwi. Uliza. Mapenzi ya Mungu hayapingwi. Haleluya. Kaulize. Ni Mungu anataka uwe salama. Walipojaribu kumkamata Petro, Mungu aliingilia kati, akawa salama. Wewe ni nani Mungu asiingilie kati? Wewe ni nani? Una mapungufu gani? Natangaza mapenzi ya Mungu kwako, ni wewe uwe salama. Natangaza kila madhabahu leo zinateketezwa mahali popote unaposikia sauti hii. Natangaza kila madhabahu inayokufuatilia, inayopigana na wewe, inateketezwa kwa jina la Yesu hai. Mapenzi ya Mungu ni wewe uwe salama, ni wewe uwe salama kwa jina la Yesu, ni wewe na amani kwa jina la Yesu, ni wewe uwe salama kwa jina la Yesu. Sikiliza, sio mimi tu, hata Daniel anashuhudia kwamba alikuwa ndani ya simba wengi, lakini hakumezwa. Kwa nini? Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kwa mtu yeyote ambaye anamtegemea Mungu awe salama. Wewe ni nani usiwe salama? Nauliza, wewe ni nani kwa jina Yesu? Ni nani aliyekudanganya kwamba wewe hutaki kuwa salama? Ni nani aliyekudanganya? Ni nani aliyekugofesha? Ni nani? Ni nani? Nauliza. Oya kama kama kebianatea rimanda da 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 rika kama kebianando rika mandare bezatabeta lemende lemekamianando rima satabakamiatatu lima kama kamata rika makememando. Nauliza, ni nani? Tumteketeze kwa moto, tumuharibu kwa moto.
Nauliza ni madhabahu gani? Tuiteketeze leo. Inateketezwa, inaharibiwa, inavunjika, inachoma moto, inapigwa. Naiuliza ni madhabahu gani isiyotaka uwe salama? Nauliza ni madhabahu gani siku ya leo? Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni uwe salama. Mapenzi ya Mungu hayapingwi, hayapingwi. Walijitahidi kuweka tanuru la moto, waliweka tanuru la moto, waliweka tanuru la moto ili akina Shadraka, Meshaki na Abednego wasiwe salama. Oh, Mungu akawaambia hamjui mimi ni nani. Mapenzi yangu ni hawa watu wanaonitegemea mimi wawe salama. Nauliza wewe ni nani? Ni nani anayekusumbua leo? Ni nini, ni nini, ni nini, ni nini iliyokamata afya yako? Ni nini, ni nini, ni nini? Dabata remekememande, tunaimeza, tunaitafuna kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho. Ni nani asiyetaka usalama? Anyoshe mkono leo. Anyoshe mkono leo, anyoshe mkono leo. Tumtafune mbichi mbichi, tumtafune mbichi mbichi, tumtafune leo, tumtafune leo. Anatafunwa. Kwa nini? Kwa sababu hana adabu, anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Natangaza natafunwa, natangaza natafunwa, anatafunwa leo. Ni moto urao, Mungu wetu ni moto urao, anatafunwa leo. Yeyote anayepambana na wewe leo anatafunwa leo, leo anatafunwa leo, leo anatafunwa leo. Yesu uko hapa, mahali popote unaposikia sauti wote wanatafunwa. Moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka. Leo anaramba, leo anaramba, leo anaramba, anateketezwa leo, anateketezwa leo, anachomoka huyo mtu leo, anachomoka kwa kuwa hana adabu, hana adabu. Mbingu ziko hapa leo, anachomoka kwa kuwa ameenda kinyume na matakwa ya ufalme. Lazima arambwe, lazima ateketezwe. Huyo ni moto, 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 huyo ni moto. Mapenzi ya Mungu ni wewe uwe salama, ni wewe uwe salama, ni wewe uwe salama. Walijitahidi sana kuinuka, kusimama, Waamaleki, Farao na majeshi yake akakataa kwamba hao watu hawezi kuwa salama. Nauliza, Farao wako ni nani kwenye maisha yako? Farao wako ni nani? Nauliza, Farao wako ni nani leo? Ni ugonjwa gani usimame mbele ya mapenzi ya Mungu? Nauliza leo, nauliza leo, nauliza leo. Katika Yohana 9 Yesu anamwambia yule wanafunzi wake, no, si mapenzi ya Mungu kwamba huyo mtu awe hivi, ni ili Mungu atukuzwe kupitia huyo mtu. Na mimi natangaza Mungu atukuzwe kupitia afya yako, Mungu atukuzwe kupitia biashara yako, Mungu atukuzwe leo. Wanateketezwa wote, wanaharibiwa wote waliokamata familia yako leo wanaharibiwa, wasiotaka familia yako iwe salama leo wanavunjika, leo wanatafunwa, leo wanariwa. Natangaza kwa jina Yesu, moto wa Mungu aliye hai unawatafuna, unawalamba popote walipo, wanaachia leo. Mapenzi ya Mungu ni wewe salama. Mapenzi ya Mungu ni wewe salama, ni wewe uwe salama, ni wewe uwe salama, si wewe tu, maisha yako yote na nyumba yako yote. Mahali popote ulipo, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, mwambie Baba, ninakushukuru, mapenzi yako yatimizwe ndani ya mwili wangu, niwe salama, niwe na uzima kama wewe ulivyo na uzima, niwe na afya kama wewe ulivyo na afya, niwe na baraka kama ulivyo na baraka. Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yatimizwe, mapenzi ya Mungu yatimizwe leo, mapenzi ya Mungu yatimizwe leo, mapenzi ya Mungu yatimie. Oh, Mungu abudiwe Bwana. Mapenzi ya Mungu kwako Ni wewe uwe na familia bora. Si mimi nayezungumza, ni Mungu mwenyewe alianzisha familia bora katika bustani ya Eden. Lile lilikuwa ni wazo la kwanza la Mungu kwamba iwepo familia iliyo bora. Akawabariki, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Oh, lakini hakuwanyima chakula, hakuwanyima kuongezeka, hakuwanyima kutawala, hakuwanyima kupata vitu vyema. Natangaza na wewe katika nyumba yako, Mungu, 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 mapenzi yake hayo yatimie, ukaongezeke, uwepo uzao ndani ya nyumba yako, iziwepo baraka za chakula ndani ya familia yako. Kwa kuwa hata katika Kumbukumbu la Torati anazungumza 6, ule mstari wa 6 hadi wa 7, anazungumza kwa habari ya watoto wa nyumba yako kuwa katika hali njema ya ufahamu. Mungu anatamani watoto wa nyumba yako wawe na hali njema. Oh, hata manabii nao wanashuhudia kwamba ni kweli Mungu anataka mapenzi yake kwenye familia yako ni iwe bora. Zaburi 128 mstari wa 3 anasema, mkeo atakuwa kama mzabibu uzao sana, watoto wako kama miche ya mizeituni. Haleluya, haleluya! Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenye familia yako. Anatamani familia yako iwe bora. Sio hivyo tu, hata Waefeso 5:25, 6 na ule mstari wa 4 anasema kwa habari ya malezi ndani ya familia. Ibrahimu familia yake ilikuwa bora. Ibrahimu nyumba yake ilikuwa bora. Kornelio familia yake ilikuwa bora. Matendo 10 mstari wa 2. Na wewe nyumba yako itakuwa bora kuanzia leo. Na wewe familia yako itakuwa bora kuanzia leo. Na wewe hata kama wewe ni binti, sikiliza, ni neno la kinabii kwenye maisha yako. Hata kama ni kijana, hata kama ni mama, ndoa yako inasuasua, natangaza kuanzia leo, ni mapenzi ya Mungu lazima yatokee kwenye familia yako. Mahali popote unaposikiliza, inua mikono yako juu, sema, ee Mungu, ni mapenzi yako niwe na familia bora. Sema, ee Mungu, ni mapenzi yako niwe na familia bora. Sema ikawe. Sema hiyo familia bora itokee leo kwenye maisha yangu, idhihirike leo kwenye maisha yangu, idhihirike leo kwenye maisha yangu. Ndio, usiniambie miungu inakataa. Hakuna kukataa. Mungu akisema amesema. Kwani Ibrahimu hakuwa katika miungu ya baba yake? Mungu alipomwambia alifanyaje? Miungu ilizuia, miungu ilikataa? Haikukataa. Alitoka yeye na nyumba yake, yeye na familia yake. Natangaza na wewe familia yako ipo. Hakuna cha miungu inaweza kasimama mbele ya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Hakuna mganga, hakuna mchawi anaweza kusimama mbele ya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Natangaza leo mapenzi ya Mungu atimie. Uwe na familia iliyo bora, uwe na nyumba iliyo bora. Mapenzi yake atimie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Mapenzi yako atimie. Sikiliza dada, umri sio kigezo cha kutokupata familia. Alikuwepo Rutu, mume wake wa kwanza alifariki, umri ulikuwa unaenda, lakini umri, ujane haukumzuia kupata mwenza sahihi. Alimpata Boaz, na kupitia Boaz tukampata Yesu. Nauliza leo, wewe ni nani? Mapenzi ya Mungu asitimie kwenye maisha yako. Wewe ni nani? Natangaza unaachiwa ikiwa kuna chochote kinachokataa mapenzi ya Mungu asitimie kwako. Natangaza kinaachiwa. Natangaza kisiwe na nafasi kwenye maisha yako tena. Oh, haleluya. Nauliza kijana, uchumi ni kitu gani kwako kikuzuia wewe usipate familia bora? Haiwezekani. Mungu amepanga kukuinua, lazima itakuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe Ustawi ni sehemu yako, baraka ni sehemu yako. Ni mapenzi ya Mungu uwe na familia iliyo bora. Shika moyo wako mahali popote ulipo unaponisikiliza, mfuatiliaji wangu. Nitamke neno la kinabii kwenye maisha yako. Nitamke neno la kinabii kwenye maisha yako. Natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, kuanzia siku ya leo, mapenzi ya Mungu kwako yametimia kwa jina la Yesu. Mapenzi ya Mungu kwako juu ya familia iliyo bora, juu ya nyumba iliyo bora, juu ya familia iliyo bora, yanatimia kuanzia leo, yanatokea kuanzia leo, yanakuwa kuanzia leo. Mahali popote unaposikiliza maombi haya, mapenzi ya Mungu yametokea kwako, yanakuwa kwako kwa jina la Yesu, yanakuwa kwako kwa jina la Yesu. Hakuna atakayezuia kuanzia leo, hakuna atakayezuia kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mapenzi ya Mungu ni haya, ni uwe na uzao wa baraka, ni uwe na uzao wa baraka. Kumbukumbu la Torati anashuhudia 7:13 kwamba ni kweli ni mapenzi ya Mungu. Soma, anasema atakubariki na uzao wa tumbo lako, atakubariki. Nani aliyesema usio na uzao wa baraka siku ya leo? Kwa sababu hata Isaya 44:3 anasema nitamimina roho yangu juu ya uzao wako, uzao wa baraka. Hata Matendo 2:39 inashuhudia kwamba kwa maana ahadi ni hii, ni kwa ajili yenu na watoto wenu, kwamba Mungu hajasahau uzao wako. Huo uzao Mungu anautaka, hilo tumbo, hao watoto Mungu anaotaka. Farao akasema hamtachukua watoto. Musa akamwambia no, tutaenda na watoto wetu. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu haya, ni neno la kinabii, natangaza juu ya watoto wako. Mapenzi ya Mungu ni kubariki watoto wako, ni kubariki uzao wako, ni watoto wako wawe vyombo vya Mungu aliye hai, ni watoto wako wamishie Mungu aliye hai. Natangaza adui hata wakamata kwa neno la kinabii, watakuwa na kustawi na kuwa watoto wa baraka. Ninaunganisha watoto wako na maombi haya katika ulimwengu wa kiroho. Adui hata wakamata kwa jina la Yesu. Mapepo hatakamata kwa jina la Yesu hai. Ninaunganisha na madhabahu hii, watoto wako watakuwa salama kwa jina la Yesu. Shuleni watafanikiwa, watakuwa ni ishara ya Mungu ni nani, ya akili njema ni nini, watakuwa ni ishara ya ubora ni kitu gani, kwa kuwa wao sio wa kwanza. Mapenzi ya Mungu yalikuwepo ndani ya Daniel, akawa bora, akafanya vizuri mara 10 kuzidi watu wa ufalme ule. Nauliza, mapenzi ya Mungu kwako, kwa watoto wako, kwa nini asitimie? Natangaza leo lazima atimie kwa jina la Yesu hai. Natangaza kwa jina lazima atimie mapenzi ya Mungu. Mwanzo, Mathayo 19 anasema wacheni watoto wadogo waje kwangu. Mapenzi ya Mungu anataka watoto wako. Natangaza baraka ziwe juu ya uzao wako. Natangaza Mungu akawafanya watoto wako kuwa alama ya ubora, kuwa alama ya baraka, kuwa alama ya ustawi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Natangaza kwa jina la Yesu hai. Watakapotafuta watoto waliobarikiwa, watoto ambao wana neema, watoto ambao wana upekee, mtoto wako awe wa kwanza. Oh, haleluya. Ikiwa unakubali maneno haya na unabii huu, sema Mungu, mapenzi yako yatimizwe kweli kwa watoto wangu. Sema Mungu, mapenzi yako yatimizwe kwa uzao wangu. Sema Mungu, mapenzi yako leo yatimie. Mungu hajakupa watoto waishie kuwavuta bangi. Nakataa, nakataa madhabahu hii, nakataa, inakataa, inawadai kwa Mungu aliye hai. Madhabahu hii inawadai. Mahali popote unaponisikiliza, watoto wako ninawadai kwenye ulimwengu wa roho, kwenye elimu zao ninawadai, wafanye vizuri kwa jina la Yesu. Ninawadai roho ya ubora iwe ndani yao. Ninawadai madhabahu hii inawadai, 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 inawadai kwa jina la Yesu aliye hai.
Madhabahu hii inawadai watoto wako, inawadai madhabahu hii. Madhabahu hii inawadai watoto wako. Nadai uzao wako, na kama hauna uzao, sikiliza Mwanzo anasema nendeni mkazae mkaongezeke. Nauliza kwenye ulimwengu wa roho, ni nani ambaye anapinga hayo mapenzi ya Mungu? Nauliza ni nani? Ni nani? Ni moto juu yako wewe. Unajua, unajua. Natangaza leo, natangaza leo, tumbo lako linaachiwa, tumbo lako linaachiwa. Natangaza leo, natangaza leo, natangaza leo, moto, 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 moto. Mapenzi ya Mungu lazima atimie kwenye maisha yako. Natangaza ni mapenzi ya Mungu na uzao wa baraka. Usijifungue kwa operation, kama ni mama, kama ni binti. Na kubariki uzao wako kwa jina la Yesu, kwa neno la kinabii, ukamfurahie Mungu katika uzao wako, ukamtukuze Mungu katika uzao wako. Hey, sasa na Isaya watoto wako akafundishwa na Bwana. Nilifundishwa na Bwana tangu nikiwa mtoto, na wewe watoto wako na wavika hii neema, wakafundishwa na Bwana. Sijalelewa na mama, nimekaa mbali na mama kwa muda mrefu, nimekaa mbali na wazazi kwa muda mrefu, lakini sijapotea kwa jina la hai, lakini sijapotea kwa jina la hai. Natangaza watoto wako, hii neema ikawa juu yao. Hii neema naambatanisha uzao wako na hii neema kwa jina la Yesu, na hii neema kwa jina la Yesu, na hii neema natangaza kwa jina la Yesu hai. Yesu ameniita kwa ajili ya nyumba yako pia, kwa ajili ya watoto wako pia. Yesu ameniita. Natangaza kila roho iliyokamata akili za watoto wako inaachia. Hii madhabahu inawadai watoto wako kwa jina la Yesu hai. Inawadai mahali popote walipo, mahali popote walipo. Ninawaita watoto wako kwa jina la Yesu hai. Ninawadai, ninawadai, ninawadai. Mbinguni tunaenda na wote, naenda na wewe unayenisikiliza, naenda na uzao wako, tunaenda na wote. Robosha tababababe, tunawadai, tunawadai, tunawadai. Leo po, leo po, leo po. Shetani anapoteza kila kitu, anapoteza watoto wako. Madhabahu zote zinapoteza kwa jina la Yesu, zinapoteza kwa jina la Yesu, zinawapoteza kwa jina la Yesu. Tunawadai wote, tunawadai watoto wako, tunawadai watoto wako katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza tunawadai, tunawadai. Wewe unanifuatilia, wewe uliojiungamanisha na madhabahu hii, madhabahu yangu, madhabahu hii ya Yesu Duniani Ministry inawadai watoto wako, inawadai watoto wako kwa jina la Yesu aliye hai. Shuleni kwako inawadai wafanye vizuri, wawe bora, wasiwe na michezo, wasiwe na mambo mengi. Oh, wafanye kile ambacho kimewapeleka. Inawadai na lazima utashuhudia kwa jina la Yesu. Imradi umefuatia maombi haya, Yesu unayemtumikia, Mungu unayemwabudu, atakuthibitisha na tunachokwambia, atadhihirisha anachokwambia. Natangaza wakombolewa akili zao, natangaza wakombolewa ufahamu wao, natangaza wakombolewe mawazo yao. Natangaza katika jina la Yesu aliye hai, tunawadai. Mapenzi ya Mungu ni haya, ni ujae utele moyoni mwako. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, ujae utele moyoni mwako. Huzuni sio sehemu ya mapenzi ya Mungu kwako. Machozi, kuumizwa kila siku, hayo sio mapenzi ya Mungu. Ninadai amani kwenye maisha yako siku ya leo, kwa kuwa Kumbukumbu la Torati inathibitisha 14:15, nami nitawapa mvua mpate kula na kushiba, ujae utele, usione njaa. Zaburi 23:5 anasema unanipaka mafuta kichwani, kikombe changu kinafurika, ujae utele. Yohana 10:10 inashuhudia, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Sulemani alijawa utele. Wakristo wa Mordekai wa Makedonia walijawa na furaha hata katika dhiki. Si mapenzi ya Mungu kae kwenye dhiki. Ni mapenzi ya Mungu kae kwenye furaha. Ni mapenzi ya Mungu kae kwenye amani. Ni mapenzi ya Mungu kae kwenye kicheko. Si mapenzi ya Mungu kae kwenye kulia. Na kataa kwa jina la Yesu aliye hai. Ni mapenzi ya Mungu kae kwenye changamko. Natangaza, inua mikono yako mahali popote unaposikia sauti hii. Sema, Mungu, mapenzi yako yatimie maishani mwangu. Inua tena mikono tena. Sema, Mungu, mapenzi yako yatimie moyoni mwangu. Inua tena mikono yako. Sema, Mungu, mapenzi yako yatimie ndani ya maisha yangu yote. Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni wewe ujae utele ndani ya moyo wako. Ndio maana akatuletea Roho Mtakatifu, Wagalatia 5:22-23. Akatupa furaha, amani, pole, unyenyekevu. Huo ni utele. Oh, natabiri kwenye maisha yako kuanzia siku ya leo, Mungu alithibitishe neno langu kwenye maisha yako. Ujae utele kwa namna ambayo hujai kuona. Kila utakapokuwa unatembea, utembee kwenye kicheko, kwenye furaha, kwenye amani, ukazungukwe na bustani ya amani na furaha. Kuanzia siku ya leo natabiri, furaha itakutafuta, amani itakutafuta, amani itakuwa sehemu ya maisha yako, furaha itakuwa sehemu ya maisha yako, kicheko kitakuwa sehemu ya maisha yako. Kuanzia leo natabiri, oh, hautaona kilio kwenye maisha yako tena. Kuanzia leo natabiri, utafurahi, utamtukuza Mungu kwenye maisha yako. Kuanzia leo natabiri, Mungu anafanya kicheko, Mungu anafanya furaha kwenye maisha yako. Kuanzia leo natabiri, neema ya Mungu haitapungua kwenye maisha yako, haitapungua kwa watoto wako, haitapungua kwenye familia yako, haitapungua. Ni katika jina la Yesu aliye hai. Leo natabiri kwa jina la Yesu. Leo natabiri, kila aliyekamata familia yako, kila aliyekamata furaha yako, leo anaiachia. Kila aliyekamata utele ndani ya moyo wako, leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia, leo anaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Mapenzi ya Mungu ni wewe uwe na utele ndani ya moyo wako, ni wewe uwe na utele, ni wewe ujae utele ndani ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, ujae utele, ujae utele. Oh, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, ujae utele, ujae utele. Ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, ujae utele, ujae utele ndani ya familia yako. Mapenzi ya Mungu kwako ni akusikie katika haja zako ulizonazo. Oh, ninaona Kumbukumbu la Torati 4:7 anasema Bwana Mungu wetu yuko karibu nasi kila tumwitapo. Na Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakuitikia. Mateo 7:7 anashuhudia Yesu hasemagi uongo. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwako. Kila unapomwita akuitikie. Sikiliza, Hana alimwita Mungu akamsikia. Elizabeth alimwita Mungu akamsikia, akapata uzao. Ni mapenzi ya Mungu akusikia leo. Oh, nyosha mikono yako mahali popote ulipo. Sema, Baba, mapenzi yako yatimizwe maishani mwangu. Sema, Baba, mapenzi yako yatimizwe maishani mwangu. Usikie haja niliyonayo moyoni mwangu. Usikie kuomba kwangu kila leo. Sema, Baba, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako ya kunisikia yatimizwe kwangu.
Mapenzi yako ya kunitendea yatimizwe kwangu. Mapenzi yako ya kuniinua na kunibariki yatimizwe kwangu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Nakataa kwa jina Yesu aliye hai. Sikio la Mungu sio zito kwako. Sikio la Mungu sio zito. Amini ninachokuambia utaona. Amini. Shida ni wewe kuamini ninachokuambia. Amini ninachokueleza. Ondoa mashaka ndani ya moyo wako. Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kukusikia. Ni mapenzi ya Mungu kusikia haja yako. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu hafurahishi na wewe kuteseka. Mungu hafurahishi na wewe kumwita asitike. Hapana. Mapenzi yake ni kukusikia. Mapenzi yake ni kukutendea. Unachotaka kukifanya ni kukubali kwamba ndio, haya ndio mapenzi ya Mungu. Hilo tu. Inua mikono yako mahali ulipo. Sema, Baba, nimekubali leo kwamba mapenzi yako ni unisikie. Kwamba Mungu, mapenzi yako ni kunisikia mimi ninapokuwa nakuita. Sema, Baba, ninaamini chochote ambacho nimekuomba wewe umenisikia. Oh, haleluya. Tukuze Mungu kwa maneno machache. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa kuwa hayo ndio mapenzi yako na yametimia kwenye maisha yangu. Yote niliyokuomba umefanya. Yote niliyoomba kwako umenitendea. Haleluya. Tukuze Mungu aliye hai. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni wewe ufikie hatima yako. Ni wewe ufike kwenye hatima yako. Usiogope, lazima utafika, kwa kuwa hayo ndio mapenzi ya Mungu. Kwa kuwa hata Kumbukumbu la Torati 28:9 anasema Bwana atatuweka kuwa taifa takatifu. Kwa nini? Manake hapa anazungumza kabla hajafika kwa taifa, kabla hajafika kwenye hatima zao, kabla hajafika Kanani yao. Na wewe siku ya leo tabiri na kutabiria kwa jina la Yesu, lazima ufike kwenye hatima yako, na siku utakapofika utakumbuka huu ujumbe wangu kwamba kumbe alikuwa ni mapenzi ya Mungu kupitia mtumishi wake mimi nifikie hatima. Ni mapenzi ya Mungu ufike kwenye hatima yako, kwa kuwa hata Yeremia 1:5 inashuhudia kwamba tangu ukiwa tumboni mwa mama yako Mungu alikujua, alikufahamu. Ni mapenzi ya Mungu ufike kwenye hatima yako. Mapenzi ya Mungu ufike, hata kama kuna nini, hata kama ni mapenzi ya, utafika tu kwenye hatima yako, kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu. Wafilipi 1:6 inamaliza inasema, yeye aliyeanza kazi njema ndani yako atatimiza. Lazima ufikie hatima yako. Musa alifikia hatima ya kuwakomboa wana wa Israeli. Paulo alikamilisha mwito wake wa kuwahubiria mataifa. Na wewe pia, kwa neno hili la madhabahu hii, wewe unayenisikiliza, mapenzi ya Mungu ni wewe ufike kwenye hatima yako. Na si tu mapenzi ya Mungu, na lazima yawe. Inua mikono yako mahali popote ulipo, sema, Mungu, mapenzi yako yatimie maishani mwangu. Sema, Baba, mapenzi yako yatimie maishani mwangu. Rudia tena, sema, Mungu, mapenzi yako yatimie maishani mwangu. Haijalishi ulizaliwa kwenye familia gani, mama, haijalishi umewazaa watoto hao kwa namna gani, iwe ni kwa njia nzuri au njia mbaya, iwe kwa kupenda au kwa kutokupenda, lazima wafike kwenye hatima zao. Kwa kuwa Sulemani Hakuzaliwa kwa namna ambayo kila mtu alipenda, lakini alifikia hatima yake, tena kuliko hata wale wengine ambao walizaliwa kwa njia njema. Sasa sisemi kwamba no, lakini ninachomaanisha ni kwamba mapenzi ya Mungu kwa watoto wako ni wao wafikie hatima zao. Usiwakatie tamaa. Ikiwa una mtoto, Mungu amenituma pia kwa ajili ya watoto. Usimkatie mtoto wako tamaa hata siku moja. Mungu alimjua tangu tumboni mwa mama yake. Mungu alimwelewa tangu tumboni mwa mama yake. Usimkatie tamaa mtoto wako. Usimkatie tamaa mtoto wako. Kama Yeremia alifika kwenye hatima yake, na mtoto wako pia atafika kwenye hatima yake. Kama Yesu alifika kwenye hatima yake, na mtoto wako pia atafika kwenye hatima yake. Haijalishi shuleni anafanyaje, haijalishi nyumbani kwako wanamuonaje, walimu wako wanamuonaje, haijalishi wewe mwenyewe unamuonaje. Nauliza, unafahamu Mungu anavyomuona? Yeremia 1:5, tangu nikiwa tumboni nalikujua, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Naamini na mimi madhabahu hii ya Pius and Company, Yesu Duniani Ministry, inaamini kwamba mtoto wako ipo hatima njema ndani yake. Hakuna mchawi atamkamata, hakuna mganga, hakuna madhabahu itapingana na mapenzi ya Mungu juu ya uzao wako. Lazima afikie kwenye hatima zao. Na kwa sababu nazungumza kama mtumishi wa Mungu, utakapoliamini neno hili utashuhudia mtoto wako atakapofanya vizuri, kwa kuwa Roho wa Mungu yuko hapa anazunguka. Haunioni kwa macho, lakini Roho wa Mungu yuko hapo ulipo. Na anapozungumza hivi, unapoliamini neno hili, anaenda kubadilisha historia ya watoto wako kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukuze Mungu pamoja nami. Baada ya somo hili, mwinue Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Napomalizia somo hili, napenda nikwambie kitu kimoja. Hili somo linaitwa mapenzi ya Mungu kwako ni haya. Lakini ndani ya hili somo ipo sala inaitwa sala ya kukufikisha kwenye hatima yako, ambayo inasema Mungu, mapenzi yako yatimizwe kwangu. Lakini pia katika somo hili nimekufundisha na kukuonyesha ni nini mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, na nikakuombea pia. Nimekuombea. Mungu amenituma nikwambie kwamba hayo ndiyo mapenzi yake kwenye maisha yako. Haijalishi uko wapi wakati huu, haijalishi unaona nini wakati huu, lakini kile nilichokuombea, kile nilichokitamka ndicho kitakachotimia kwenye maisha yako. Sema amen. Sema ninaamini kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Tukuze Mungu pamoja nami. Ikiwa una shukrani zako mbele za Mungu, utaziachilia madhabahuni. Utamtukuza Mungu pamoja nawe. Nitaomba pia pamoja nawe zaidi kwa ajili ya sadaka yako. Basi Mungu akubariki.